Idadi ya watalii inaelekea kuongezeka katika ukanda wa pwani, hasa wakati huu ambapo maandalizi ya sherehe za kimataifa za utalii zikipamba moto. Mwaka huu, sherehe za kitaifa za kuadhimisha siku ya utalii duniani zitafanyika katika kaunti ya Kwale, hatua inayotarajiwa kuinua pakubwa sekta ya utalii katika eneo hili. Kwa mjibu wa wadau wa sekta ya utalii jijini Mombasa, wakiongozwa na Daktari Sam Ikwaye, mikakati kabambe tayari imewekwa kuhakikisha wageni kutoka ndani na nje ya nchi wanafurahia kwa kiwango cha juu. Daktari Ikwaye amefichua kuwa zaidi ya wageni 3,000 wanatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo muhimu.
Tumekuwa na mikakati ambayo imekuwa inaendelea kupanga shughuli na hafla ambayo itaadhimishwa kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 28, shughuli ambayo inahusiana na kusherehekea the World Tourism Day. Kuna mipango mingi ambayo tumeweka ambayo tumekutana kama wadau kuweza kuainisha na kuona kwamba wadau wote wameweza kuhusishwa kupitia bodi ya Mombasa Tourism Council pamoja na Department ya Tourism na vitengo vyote vya usalama, Tourism Police, National Government Agencies ambazo wanaketi katika council, ili kwamba tuweze kuwa na hafla ambayo itaweza kusherehekewa, ikikumbukwa kwamba mwaka huu national celebrations zitafanyika Kwale with a big focus in Mombasa. Kuhusiana na hafla hii na vipi ambavyo itasaidia kuweza kuboresha taswira ya Mombasa, ikumbukwe kwamba watu wengi sasa wanasafiri kwa sababu ya sio kwenda tu mahali. Destinations zimebaki kuwa mahali. Watu wanasafiri kutafuta vitu ambavyo vinapendeza. Mtalii wa sasa ambaye sana ni anatafuta experiences. Tumekuwa na hizo experiences nyingi sana ambazo tumepackage hapa Mombasa kupitia Swahili Pot, kupitia vijana ambao tuko nao. Kwa hivyo tutakuwa na tamasha ya kuweza kuonyesha chakula chetu, tamaduni zetu hapa Mama Ngina, na pia tutakuwa na mashindano ambayo ni ya kipekee sana ambayo yanafanyika mara ya pili Afrika, ikiwa mara ya kwanza ilifanyika hapa Mombasa, ambayo ni ya Tuk-Tuk Race. Watu wanasafiri kwa sababu ya excitement na entertainment. Kwa hivyo mipango ambayo tumeweka pamoja na kwamba katika siku zote kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kule Little Theatre kutakuwa na show ambayo itakuwa inaendelea. Ni kwamba tumeweza kuweka tu activities ambazo zitamwezesha mtalii yote ambaye atakuwa Mombasa katika kipindi hicho kuweza kuwa na shughuli ambazo ataweza kufurahia kutoka asubuhi hadi jioni. Na hiyo itatusaidia sana kuweza kukuza na kuongeza idadi ya watalii ambao tunapata kama Kenya. Kumbuka kwamba tunaazimia kupata kilele cha watalii milioni 5. Tuko nusu ya idadi ile. Kwa hivyo itawezekana tu ikiwa kaunti ya Mombasa kwa mfano itaweza kuchukua challenge ambayo imeweza kujitokeza. Mara nyingi ilisemekana kwamba kwa sababu ya ujio wa reli ya kisasa na Dongo Kundu kuweza kufunguliwa na competition ambayo tumepata kutoka Kilifi County, tunaweza kuona kwamba si mashindano ambayo tuko nayo. Kila kaunti, kaunti zetu zote zina vivutio tofauti tofauti. Kwa hivyo Mombasa inaweza kujitokeza na inataka kutumia nafasi ambayo imeweza kupata ya kitaifa kuweza kuhost festival hii na celebration hii, kuweza kutumia nafasi ile kuweza kuweka Mombasa kwenye map tena ya kitalii. Tunatazamia tutakuwa na zaidi ya watu 3,000 ambao watakuja katika celebration hizi, na hiyo inamaanisha kwamba kutakuwa na Wakenya wengi ambao wataweza kupata biashara. Tumezungumza na tumesema kwamba wadau wote wakiwemo hoteli, wote ambao wanapeana huduma za kitalii, tutakuwa tunauliza KWS kama wanaweza kupunguza park entry fee ili kwamba kila Mkenya na watalii wote waweze kuwa na tamaa na sababu ya kuweza kuja Mombasa. Na katika maonyesho ambayo yatafanyika hapa Mama Ngina, ikiwemo mauzo ya chakula, culture ambayo tutakuwa nayo, show ambayo tutakuwa nazo pale Little Theatre, ni vipengee ambavyo kaunti ya Mombasa na Mombasa Tourism Council imeweza kuwekwa pamoja. Ni njia moja kwa moja ya kuhakikisha kwamba mkazi wa Mombasa, kijana ambaye anashughulika na shughuli zote za kitalii Mombasa, anaweza kupata ajira na kuweza kupata pato kwa wiki ile. Na ni moja tu ya mikakati ambayo tuko nayo, kwa sababu kuanzia mwezi ujao kutakuwa na the East African Ocean Festival, na mwezi wa 11 tutakuwa na festival nyingine, na mwezi wa 12 kutakuwa na mambo mengine ambayo tutaweza kuzungumza baadaye. Kwa hivyo ni mikakati ambayo council imeweza kuweka kuhakikisha kwamba unapokuja Mombasa, unapochagua kuwa Mombasa, hautaweza kuchoka.
Unapofanya Mombasa iwe destination yako of choice.
Kwa upande wake, Waziri wa Biashara na Utalii wa Kaunti ya Mombasa, Mohamed Osman Ali, ametoa wito kwa wakazi wa Mombasa kujitokeza kwa wingi kushiriki matamasha hayo na kufurahia kile ambacho jiji hili la kitalii linajivunia.
So mine is to encourage all residents of Mombasa, please come in number, mark the date. The date is from 25th to 28th. Please come and enjoy with us. This is something that we've been doing. It has been part of our calendar events. And the good thing is with Mombasa County, we made sure that this thing is being done by stakeholders. And that is why through MTC, I really appreciate the MTC, the effort they're putting into this to market Mombasa and then put Mombasa back into its place as a premier destination center. So mine is to welcome Mombasa. Please welcome, mark the date from 25th to 28th. Come and enjoy with us. Thank you.
Farida Ali nikiripotia runinga Nisa, Mombasa.
Unatazama Anisa TV.